Hali yako mpenzi msikilizaji, utamani kufahamu hali yangu? Buheri wa afya. Na kama uko na changamoto yoyote, basi Mungu akuafu uwe salama ili upate kuendelea na harakati zako za kawaida. Karibu katika sehemu ya 28 ukiwa ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Unawasiliana naye kwa mawasiliano ya simu namba 0714 443433. Na mkasa huu unaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club kwa minajili ya kujifunza. Mimi naamini utaelimika na kuburudika pia. Cha kufanya ambaa nami sambamba. Karibu. Sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo Mr. Red alimletea zawadi Sebi mke wake, na hiyo zawadi ilikuwa ni maiti, na akamwambia anataka alale nazo hizo maiti. Na baada ya hapo akampeleka kule chumbani na kumfungia mlango. Tuendelee kujua ni kipi ambacho kilijiri kwa minajili ya kujifunza. Mimi nashukuru sana kwa sapoti yako kwa kuwa nami mwanzo mpaka tunaelekea tamati. Asante kwa muda wako mpenzi msikilizaji. Ila naomba nikusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club na kutufuata katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Simulizi Club. Tuendelee. Basi Sebi akasema, yani akapinga kwa sababu hakujua msaada utatoka wapi. Baada ya kuingizwa mule ndani, anatuambia kwamba akaingia chooni kwa uoga aliokuwa nao. Mara akasikia sauti ya mke wa Mr. Red ikimwambia, Mr. Red amekufanyia kiini macho, yule ni dada yako wala sio mtu mwingine. Unadanganya tu kwa sio dada yako, ila ule mwili ni wa dada yako. Nikawa natetemeka. Akaniambia tena, una uwezo wa kumwokoa dada yako, bado hajaondoka kabisa, unao uwezo wa kumwokoa. Jambo hilo lifanye usiku wa leo, usilie wala usitoe chozi lolote lile. Wewe ndio mwenye uwezo wa kumwokoa dada yako, futa machozi yako. Kweli nilikuwa nahisi kusisimka sana. Nilikaa huku chooni huku huku, uoga ulinishika sana, ila huyu mama alishaniambia kuwa nisilie, kwa hiyo nilijikaza tu na kuwa kimya kabisa. Basi giza lilianza kuingia, ila bado sikusikia sauti ya huyu mama, na nilikuwa naogopa sana. Yaani nilikuwa naogopa hata kutoka mule chooni. Baada ya muda nikasikia sauti ya yule mama ikiniuliza, hujatoka toka chooni muda wote huo? Acha uoga wewe, hebu nenda kamkomboe dada yako. Nikamuuliza pale, nisaidie sasa, nimuokoe vipi? Akaanza kuniambia kwa sauti ndogo pale, weka maji mdomoni na uende ukamwagie usoni. Kuwa jasiri kabisa ili uweze kuona sura ya dada yako. Kisha baada ya kumuona, chukua kitu jitoboe wewe, utoe damu yako, kisha mtoboe na yeye damu yako na damu yako ingie kwake. Nikamuuliza nimtoboe wapi? Akaniambia jiongeze Sebi. Kisha sikumsikia tena. Nilikuwa na uoga sana, hata sikujua pa kuanzia kwa kweli. Nikaweka maji mdomoni na kusogea kwa ujasiri hadi ulipo ule mwili. Kisha nilimwagia maji ya mdomoni kwenye sura yake. Pale pale ilikuwa sura ya dada yangu. Niliogopa sana na kutetemeka sana, ila nilienda kwa kujivika ujasiri tu pale. Basi nikaanza kuangaza kitu ambacho kinaweza kunisaidia mimi kujichoma hadi nitoe damu. Nikakumbuka kuna kisu niliwahi kuingiza chumbani kwangu. Basi nikaanza kukitafuta. Nilitumia kama masaa mawili hivi kutafuta kile kisu bila kukiona, ila nikawaza jambo. Nilijishika sikioni, nilikuwa nimevaa hereni.
Maana huwa ni kawaida yangu kukaa na hereni siku zote, huwaga sizivui. Na nikivua ujue nimeipata mpya. Na huwa navaa hereni za kawaida tu. Basi nikachomoa hereni sikioni na kutumia ile hereni kujichana hadi kutoa damu kwenye mkono. Halafu nikamchana dadangu pale chini, ila yeye hakutoa damu. Basi nikasogeza tu damu yangu pale iliyokuwa inatoka na kuingia kwenye mwili wake kwa kupitia pale nilipomchana. Baada ya hapo niliinuka na kukaa kitandani. Nilikuwa na mashaka sana. Nikamsikia yule mama akiongea na mimi. Onyo Sebi, nakupa onyo Sebi, narudia tena, nakupa onyo Sebi, usinitaje kuwa mimi ndio nilikufundisha haya. Tafadhali. Mr. Edi anajua kama ni mimi, ila kunitaja kwako ndo kutaniletea balaa. Tafadhali usinitaje. Nikamjibu sawa, sikutaji. Baada kama robo saa hivi nilimuona dada yangu pale chini anajitingisha. Nilishtuka kidogo, ila bado nilikuwa nimejivika ujasiri sana. Dada yangu alikaa pale chini huku akishangaa sana. Nikamsogelea na kumwambia dada. Alishangaa na kuniuliza niko wapi? Nilimshika mkono na kumsaidia kuinuka pale hadi kitandani. Tulikaa pale kitandani, nikaanza kumwambia dada, ulikufa, lakini kimazingira ya kutatanisha, mimi nimekusaidia ili kurudisha salama. Akaniuliza unazungumza nini Sebi? Imekuwaje mimi nimekuwa huku? Nikamwambia pole sana dada, ulichukuliwa na Mr. Redi. Alikaa kimya kwa muda kisha akasema, ah, ndiyo nimekumbuka. Mr. Edi alikuja nyumbani na kunipatia pesa kisha akasema kuwa anahitaji kwenda na mimi shopping. Niliondoka naye. Nilipomuuliza sasa, dadangu akaishia hapo, ila akajisika kichwani kama alikuwa anajikagua na kusema ni kama alinipiga kwa risasi, nilikuwa naota au? Nikamwambia hapana, haukuwa ukiota dada, ila huo ndo ulikuwa ukweli. Dadangu akasema Mungu wangu, hivi inawezekana mtu akapigwa risasi ya kichwa na akawa mzima? Sioni jeraha lolote lile. Nikamwambia ulipigwa risasi ya kichawi, pole sana dada. Mr. Edi ni mchawi, na mchawi akijua kama unapumua itakuwa balaa. Wakati tunaendelea kuongea nikasikia miguu ikitembea. Hapo nikamwambia dadangu rudi kwenye ule mfuko. Nikamweleza kwa kifupi tu, maana nilijua ni Mr. Redi anakuja. Basi dadangu akarudi pale kwenye mfuko. Alirudi haraka haraka na kulala vile vile. Ni kweli alikuwa Mr. Redi, alifungua mlango na kukuta nimekaa kitandani. Akacheka na kuniambia, twende ukale mke wangu. Sikubisha, kwani nilisimama na kwenda naye sebleni. Niliweka chakula na kuanza kula. Wakati tukiendelea kula pale, akaniuliza umeshaichunguza ile maiti? Nikatikisa kichwa kuwa hapana. Kisha nikamwambia mimi ni muoga sana, siwezi kuchunguza maiti. Alicheka na kuniambia, we Sebi, wewe sio muoga kabisa, sio muoga kabisa. Hadi unafanya nifikirie namna ya kukabiliana na wewe. Yaani wewe sio kama nilivyofikiria. Mimi sikujua kwa nini alikuwa anasema haya. Ila tulimaliza kula kisha nirudi chumbani kwangu. Ila safari ya kunifungia mlango, mimi ndo nilijifungia kwa ndani. Kisha nikaanza kuongea na dada. Nilimuelezea maisha yote ambayo nimeyapitia. Alikuwa ananihurumia sana. Ila alihurumia zaidi maisha yake, maana hakuwa na uhakika wa kutoka salama kabisa mule ndani. Akaniuliza, na mimi utanisaidiaje ili niweze kutoka salama? Nikamwambia sijui hata itawezekana vipi. Yaani sielewi kabisa. Dadangu alikuwa na wasiwasi sana wa maisha yake. Tuliongea hadi panakucha, tukiwa tuelewi kabisa kuwa dada atatokaje mule ndani? Maana huyu mke wa Mr. Red hakuongea na mimi tena. Asubuhi na mapema kabisa mlango uligongwa. Nilipofungua alikuwa ni yule kijana ambaye aliniambia ulikataa kulala na mimi, naomba kulala na dada yako, ila akubali kwa hiari yake. Nilimwangalia na kumuuliza, kwani unajua kama dadangu ni mzima? Akaniambia, sio mimi tu ninaijua, hata baba mwenyewe mbona anajua. Sema amejaribu tu kukuangalia. Basi ikabidi dada ainuke pale chini. Nikamwambia swala kuhusu yeye kulala na yule kijana. Dadangu akauliza, nikilala na huyu kijana ndio uzima wangu? Huyu kijana akajibu ndio, sababu yeye atakuwa na nguvu. Ila akasema japo ningekubali mimi kulala naye angekuwa na nguvu zaidi ya kuokoa wengi. Dadangu alitulia kama sekunde chache hivi na kusema, sawa, mimi nimekubali kulala na wewe. Baada ya hapo nilisimama pembeni nikiwaangalia kile ambacho walikuwa wakikitenda. Niliendelea tu kuangalia. Baada ya kumaliza pale, yule kijana aliinuka na kuondoka zake. Nikamsogea dadangu ambaye alikuwa analalamika maumivu sana sehemu za siri. Nilimwangalia kwa huruma na kumuuliza, unajisikiaje? Akaniambia na maumivu sana, naumia sehemu za siri. Nikamwambia pole dada yangu, nikaite maji ya moto nikukande? Akaniambia hapana, nadhani labda niende kuoga, labda nitapata nguvu. Basi dadangu alitaka kuinuka pale kitandani, ila alishindwa, miguu yake haikuweza kutembea kabisa. Nilipomwangalia ile miguu ilionekana kama imevimba. Kwa kweli nilishangaa sana na kumuuliza, kwani unajisikiaje kwenye miguu? Akaniambia hata sielewi, ila anashindwa kuinuka. Basi ikabidi nimsaidie dada kuinuka, ila aliposimama na mimi na yeye tulianguka kwa pamoja. Halafu mguu wa dada yangu ukapinda. Kwa kweli niliogopa sana jamani. Mguu wa dada yangu unapinda kabisa, alafu mwingine ulipinda kwa kiasi. Yaani niliogopa kwa kweli. Hapakuwa na njia ya kumsaidia, maana dada yangu alikuwa na mwili mkubwa sana kuliko mimi na alikuwa na uzito mkubwa sana kuniliko. Hivyo basi nilimrudisha kitandani, alafu nikaenda kuchukua maji na kumfutafuta. Kwa kweli niliumizwa sana na ile hali ya dada yangu. Tukiwa mule chumbani aliingia Mr. Red akiwa anacheka sana na kuniambia, yaani umeamua kumuongezea Braki nguvu kwa kuutoa mwili wa dada yako. Haya sasa, dada yako amepata kilema cha maisha. Unajisikiaje kwenye moyo wako? Ulidhani utaweza kufanya jambo bila mimi kujua? Unajua sasa mimi nakushangaa sana. Nilikaa kimya tu. Akaniambia, unaonaje ambavyo dada yako amepata kilema cha maisha? Sikujibu. Akamwangalia dada yangu na kumuuliza, unajionaje kupata kilema cha maisha? Siku zote huwa mnaambiwa uzinzi ni mbaya, ila wewe ukaona bora uende kuzini. Haya sasa umepata kilema cha maisha. Nadhani akili yako ndio itaukaa sawa sasa. Naanza na wewe, maana wewe ni chizi zaidi ya mdogo wako. Mr. Edi akacheka tena na kusema, ila umepona toka kwenye mikono yangu. Sema umepona kwa kupata kilema cha maisha. Nitakurudisha nyumbani kwenu. Nilikuwa naangalia tu, mara kuna vijana wawili Mr. Edi alioingiza chumbani kwangu. Hawa vijana ndo ambao waliuleta ule mwili wa dada. Na muda huu walimbeba dada na kutoka naye, kisha Mr. Edi akaniambia, naondoka na dada yako, namrudisha kwenu. Ila ndo hivyo, ameshapata kilema cha maisha. Aliposema hapo, naye akatoka na kuondoka zake. Nilibaki tu pale nikisikitika kuhusu dada yangu. Kwa kweli nilikuwa nikiumia sana moyo wangu. Basi nilitoka chumbani muda huu na kwenda sebleni ambapo nilimkuta yule kijana amekaa. Nikaanza kumwambia kwa kufoka. Nikaambia, kwa lengo lako lilikuwa ni kumtia kilema dada yangu? Umefurahi sasa eh? Umefurahi dada yangu kupata kilema cha maisha? Nikamuuliza, umefurahi? Hakunijibu.
Nikamuuliza tena, umefurahi dadangu kuwa kilema wa maisha? Akaniangalia na kuniambia, usingetaka dadako apate kilema? Basi wewe ndiye ambaye ungekubali kulala na mimi. Ila kiburi chako ndio kimefanya dadako, ila kiburi chako ndio kimefanya lala na dadako. Alijibu hivyo na kusimama. Basi nilichukia sana na kumwambia, ina maana ungelala na mimi na mimi ningekuwa kilema maisha, si ndivyo? Akanijibu ndio, ila ningejua namna ya kufanya uwe sawa. Akatulia kidogo na kusema, twende basi tukalale kidogo. Tunalala tu kidogo mimi na wewe ili nipate nguvu zaidi. Basi mimi nikamsonya kisha nikamzaba kibao. Kwa mara ya kwanza nilimzaba kibao. Ila baada ya kumzaba kibao ilitokea tukio la ajabu sana pale sebleni, kwani ilianza kunyesha mvua tukiwa ndani. Yaani mvua ilinyesha tukiwa ndani pale sebleni, mvua ilinyesha. Unajua ilikuwa tukio la ajabu, ilikuwa tukio la ajabu sana. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu hii. Basi usisite kuungana nami sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kiliendelea. Asante kwa kunipa muda wako kwa minajili ya kujifunza na kuburudika pia, yaani unaelimika na unapata burudani. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0743 217 523. Kwa nambari zangu unaweza kunipata kwa mawasiliano na simu namba 0688050331. Karibu na asante.